Kwa hiyo sasa ikitokea umebaki sasa, nisikilize watakaobaki. Nisikilize. Sikilize, itakusaidia. Sitaki kutia moyo tu utaenda wakati wewe mwenyewe unajua maisha unayoishi. Ikitokea umebaki, usikubali kuwekewa 666. Yeyote anayewekewa 666 unakuwa mali ya Lucifer, huwezi kuokolewa tena. Lakini itakuwa hivi, yule ambaye hana ile namba hawezi kuuza wala hawezi kununua. Kwa hiyo utajifia mwenyewe. Kwa hiyo kimbia uende kwenye pori lolote itakalokuwepo wakati ule, kakae kule ule matunda kama nyani mpaka utakapojifia mwenyewe. Na Mungu akusaidie sana. Yaani ukisikia tu wala usisubiri kwamba nipeleleze. Kwa sababu utakuwa unajua kabisa yametokea kama yalivyosemwa. Wakati huo unajua utasoma kwenye YouTube. YouTube inatengenezwa na mtu. Mwenye YouTube naye ameshaishusha kwa sababu hataki watu wasikie wajue ukweli. Hakuna tena kwamba ni Google kwenye YouTube, hamna. Roho Mtakatifu alishaondoka. Kwa hiyo sasa usikubali. Biblia imesema hivyo kwamba wale watakaoipokea namba ya mpinga Kristo ndio wameenda na maji. Kule juu mbinguni kuna banquet. Banquet ni ile sherehe ya kufa mtu, ya raha zote na mwanakondoo Yesu Kristo. Raha zote za duniani si za kutengenezwa na wanadamu, ni kopi. Kule sasa tuko na mwanakondoo mle na tuko watakatifu wote, kina wote wa Agano Jipya na wa Agano la Kale, kina Ibrahim, kina Daudi, kina nani, kina nani, wote wote tuko kule. Raha iliyoje hiyo. Tuko na kina Paulo, tuko na kina Elia, tuko na kina Stefano. Pole kaka Stefano, walikupiga sana mawe, ilikuwaje? Tuko na wengine, tuko na hawa, tuko mbinguni. Hapa duniani ile miaka 3.5 ya kwanza amewadanganya ile kwamba naituliza dunia, msiwe na wasiwasi. Alipotuliza dunia akawaweka wote kwenye mfumo. Anageuka sasa, kila mtu yuko na wewe. Anasema Bwana, mimi hapa mniabudu mimi. Kwa hiyo watu wanaanza kukataa sasa, mnaanza kusakwa sasa, kutafutwa. Unafatwa wewe sasa. Utakapofatwa wewe unaambiwa uwekewe namba. Ukikataa ukatwe kichwa. Ukikatwa kichwa, ukaikataa hiyo namba, ukakatwa kichwa, piu, wakati unakata roho tu na wewe unaingia mbinguni pamoja na sisi. Yaani sisi tunakuwa tuko kwenye harusi ya mwanakondoo hapo. Kuna baadhi ya viti vinaachwa wazi. Kiti hicho ni cha nani jamani? Kiti hicho ni cha nani? Ambaye